Bismillahi rahmani rahim. Faslun, kigawanyo au kipambanuzi. Man intaqadha udhuuhu haruma alayhi arba'atu ashyaa. Man intaqadha udhuuhu, mwenye kuchangukwa na udhu wake, haruma alayhi arba'atu ashyaa, ni haramu juu yake mambo manne. Huyu kachanguka na udhu, ambiwa ni haramu, ameharamishiwa mambo manne. Jambo la kwanza, as-salatu, kuswali ni haramu kwa mtu ambaye kwamba hana udhu kuswali. Wa tawaf, na kutufu ni haramu kwa mtu ambaye kwamba hana udhu kutufu al-Kaaba, kuzunguka al-Kaaba. Wa masul mashaf wa hamluhu, ni haramu kwa mtu ambaye hana udhu kugusa msahafu na kubeba. Wa yahrumu ala aljunubi sittatu ashyaa, lakini tunaongezea tena hapo kwamba ni haramu kwa mwenye janaba mambo sita: as-salatu, kuswali, wa tawaf, na kutufu al-Kaaba, wa masul mashafi wa hamluhu, na kugusa msahafu na kubeba kwake, walubuthu fil masjidi, na kukaa msikitini, wa qira'atu al-Qur'ani, na kuisoma Qur'ani, haramu kwa mwenye janaba. Haya majambo tuliyotaja hapa ni haramu kwa mwenye janaba, lakini vile vile kuna mambo ambayo ni haramu kwa mwenye haidhi. Sema wa yahrum bil haidhi asharatu ashiya, ni haramu kwa mwenye haidhi mambo 10, ameharamishwa mambo 10: as-salatu, kuswali, wa tawaf, na kutufu, wa masul mashafi, na kugusa msahafu, wa hamluhu, na kubeba msahafu, walubuthu fil masjid, na kukaa msikitini, wa qira'atu alqur'ani, na kusoma Qur'ani, wasaumi, na kufunga, watalaqu, na talaka. Haramu mwanamume kumpa mkewe talaka akiwa katika haidh, haifai jambo hili, na ziko shawahid. Walmururu fil masjid, na kupita msikitini kwa mwanamke ambaye kwamba ana haidh haramu. In khafat talwithahu, ikiwa atachelea ataogopea kuchafua msikiti. Walistimta'u bima baina surrati wa rukba, ni haramu kustarehe na mwanamke mwenye haidh kwa sehemu zilizoko kati ya kitovu na magoti, ikiwa yuko katika haidh. Insha Allah, darasa yetu ya leo itaishia hapo. Tukuombeni dua zenu insha Allah. Mwenyezi Mungu atufungulie mimi na nyinyi insha Allah katika kufaidika na darasa hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.